Tatizo Viki.
Au Poshi kawafumania ni maana ukutana naye hapo nje.
Viki amefia kwangu.
Viki amekufa. Sasa mimi naona ni vyema kama tungechukua maiti ya Viki na tuingize kwa Poshi. Dani, nina ushauri lakini usishtuke. Nadhani unafahamu kama Poshi hana ukaribu wote na sisi, na kama unavyojua kila mtu anafahamu kama Viki ni demu wa Poshi. Sasa mimi naona ni vyema kama tungechukua maiti ya Viki na tuingize kwa Poshi.
Inawezekanaje? Wakati unajua fika kabisa kwamba hatuna urafiki wa karibu, na pia mimi sina ufunguo wake.
Kuhusu hilo swala niachie mimi. Nina akiba za funguo zake, lakini afahamu. Tukishaingiza maiti ndani tunapiga simu polisi.
Polisi? Huoni kuwa itakuwa ni tatizo?
Dani, itakuwa tatizo kama maiti itaendelea kubaki kwako. Hakuna muda wa kufikiria. Wapigie polisi.
Halo? Hapo ni kituo cha polisi. Sasa kuna maelekezo nataka niwape. Kuna nyumba moja hapa maeneo ya soko la vitunguu hapa.
Kuna mashine hapa kidogo. Ukiingia kwenye hii nyumba mkono wa kulia.
Chumba namba 2 kuna maiti.
Maiti?
Ndio, tena maiti ya msichana.
Dani?
Mbona sikuelewi?
Dani?
Nakuja sasa.
Poshi.
Poshi. Ushaharibu.
Tunafanyaje?
Ishakuwa tatizo. Tutoe maiti turudishe kule ndani kabla hajaja.
Dan, Max, mmeua.
Nimewasikia kwa masikio yangu. Hii ni maiti.
Hajafa lakini
Hamwezi mkandanganya. Hii ni maiti.
unaweza kuhakikisha.
Maxi, nini umefanya hichi?
Dani, acha mbacho utoto. Ulitaka atoe siri.
Okay, sawa. Tunafanyaje sasa?
Tuitoe hapa watu sije wakaiona.
Okay, tuitoe.
Dani, Max, kipi kinaendelea? Mimi niambie ni kipi kinaendelea hapa?
Hebu punguza jazba kwanza. Tusaidiane kutoa mwili tuupeleke kule. Mambo mengine tutazungumza.
Ngoja kwanza. Mmenipigia simu. Mmeniambia ndani kwangu kuna maiti ya kike. Alafu hapa nakuta maiti ya kiume. Alafu Dani, Max, mlikuwa mnapiga simu polisi. Ina maana mnataka kunizunguka?
Posh.